Yako uliyoichagua ndio inakulazimu mpaka saizi kuwa hapa, lakini sikukuu zimeshaanza kwa watu wenye majukumu mengine tofauti na haya.
Na rafiki zangu wako wanapeana majukumu kutokana na makabila. Ami kutokana na eneo wanalotoka. Kule kaskazini Moshi.
Saizi kule sasa vitoweo, jamii ya mbuzi. Nafikiri wanaelewa nini ambacho kinaendelea sasa hivi. Umeona bwana?
Nadhani tuanze na ratiba ya Kiemba.
Kiemba, ratiba yako ipoje bwana?
Mi ratiba yangu mi iko fixed, nasubiri yani iko ina magepu imeachwa,
Mialiko.
Kwa hiyo unajaa vya kufilm mle kwenye gap.
nasubiria mialiko.
Bwana, ni hili game ambapo utaratibu wetu kila siku ni ule ule, lazima tutakuwa na mwenzetu Nasibu Mkoma katika moja ya vijiwe vile vya meza za magazeti kwenye kurasa za michezo. Lakini tunafahamu jana wawakilishi wetu wa Tanzania bara katika michuano ya kimataifa ngazi za vilabu, Simba walikuwa ugenini kule dhidi ya FC Platinum na wakapoteza kwa kufungwa bao 1-0. NAMUNGO wao wakapata ushindi, lakini wanajipangaje na mchezo ujao wa marejeano ambao utapigwa ugenini kule? Tutaungana baadaye, tutamtafuta mwenyekiti wa timu hiyo Hassan Zidadu kuweza kuzungumza naye. Ligi kuu pia jana ilichezwa, lakini taarifa kubwa ambayo imechukua nafasi kubwa sana ni kuhusiana na ligi daraja la kwanza ambapo Singida United jana bodi ya ligi wametangaza kuishusha daraja, lakini hali kama hiyo inaonekana kuinyemelea Ndanda United. Nao muda wote utaweza ukasikia tu kwamba bwana hawajatokea uwanjani kwa sababu hawana mchezaji. Wachezaji wanaonekana kadri siku zinavyozidi kwenda wanaingia mitini. Umeona bwana. Lakini kipindi hiki cha dirisha dogo vile vile baadhi ya timu zinaonekana kuimarisha vikosi vyao kwa ajili ya kuboresha au kuangalia yale mapungufu yaliyojitokeza tayari kabisa kwa ajili ya mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kimataifa tutakwenda kutazama zaidi pamoja na mambo mengine mengi, lakini ile nusu finali ya Carabao Cup, Man United dhidi Manchester City, Tottenham dhidi ya Brentford. Watu wanaona kama tayari kabisa Tottenham ina nafasi kubwa kucheza finali, lakini shughuli ipo kwa United na City. Sasa unaweza namba yetu ile ile ya kutuma, ya kupiga simu na wewe kutoa maoni yako ya 0769 677 677. Lakini kubwa, Singida United na Ndanda, hizi timu zingine za kawaida za wanachama, nini hasa kinachowasibu zaidi hadi tunaona tunashuhudia haya yanayojitokeza? Singida United kwa moja ya timu bora kabisa inaonekana iko vizuri kiuchumi, lakini ghafla upepo umebadilika na leo imeshuka kabisa kwenda katika daraja la chini. Ndanda hali inaonekana si shwari. Nini kinazisibu hizi timu? Inawezekana ni timu za mpito za kisiasa au kuna shida nyingine? Wadau, nafikiri nao mtakuwa na maoni zaidi kuhusiana na haya. Tupigie kwenye namba yetu ile ya 0769 677 677. Tuanze kama kawaida kutazama kurasa za michezo kwenye magazeti ya leo. Mkomo leo umeamkia katika pande zipi kwenye vile vijiwe vyetu vya magazeti kujua kurasa za michezo nini ambacho kimeandikwa?
Alex Luambano, leo location yangu inasoma, nipo katikati kabisa ya jiji la Dar es Salaam, nipo hapa Ilala Karume, na kama kawaida asubuhi kwenye hili game saa 3 mpaka saa 4 huwa napita ili kutazama zile taarifa ambazo zimeandikwa katika magazeti mbalimbali katika meza ya magazeti. Lakini leo imekuwa ni tofauti kidogo kwa sababu leo nimenunua mimi magazeti yangu, alafu nikasema ngoja niende kwa wadau ambao huwa wanazungumza michezo kila siku hapa Ilala Karume. Ni kijiwe kikubwa sana ambacho kinafahamika na watu wengi, na nipo hapa na wadau mbalimbali. Kwanza nianze na mdau. Mambo vipi bro?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa ndugu Philip Kakwezi.
Fipo, umetazama magazeti ya leo. Kwanza ni story ipi ambayo wewe imekuvutia?
Nimevutiwa na kuona antibiotics wa timu ya Yanga,
Saido Ntibazonkiza.
Saido Ntibazonkiza.
Hebu wewe kwanza unamuonaje Saido?
Ninavyoona kwa tatizo ambalo timu ya Yanga Africa alikuwa nalo, ninaona kwamba ni kweli ni suluhisho la ugonjwa wake, kansa yake ya kupata goli moja moja.
Young Africans jana imekamilisha mzunguko wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara VPL, unbeaten, hajapoteza mchezo wowote. Kwa jinsi ambavyo unavyozungumza wewe inaonekana ni shabiki wa Young Africans. Hii imekuwaje kwa upande wenu mmemaliza mzunguko wa kwanza pasipo kupoteza mchezo wowote?
Labda tu niseme si kweli kwamba mimi ni mshabiki wa Dar es Salaam Young Africans, isipokuwa mimi ni mtu ambaye napenda sana kufuatilia michezo na mchezo sana wa mpira ndo naupenda sana.
Lakini la pili, niseme tu kwamba ni jambo jema kwa watu wa Dar es Salaam Young Africans kwa kujiandaa na kuwa na matokeo mazuri kiasi kwamba raundi ya kwanza imepita bila kupoteza mchezo.
Kwa maana wewe ni shabiki wa Simba?
Hapana, mimi ni shabiki wa Kagera.
Sawa basi tuachane na hilo. Jana Simba wamepoteza mchezo akiwa ugenini kule dhidi ya FC Platinum. Umeionaje Simba na pengine kwa kile ambacho kimeandikwa katika stori mbalimbali za magazeti ambayo tuko nayo hapa leo, unaona kwamba ikija kufanya vizuri katika mchezo wa marejeano?
Kwanza, matumaini ya Watanzania wengi waliamini hivyo. Sidhani kama kuna watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Simba anakwenda ugenini kuchukua pointi tatu. Alikuwa anaamini kwamba akienda ugenini kuchukua pointi tatu ilikuwa ni option ya mwisho kabisa. Kuchukua draw ilikuwa ni option ya kati na kufungwa ilikuwa ni option ya kwanza. Kwa hiyo option ya kwanza imefanya kazi. Lakini la pili, kufungwa ni nafasi nyingine ya kukupa uwezo wa kujiandaa. Makosa kwa kawaida huwa yanatoa ufaulu wa kesho. Kwa hiyo kwa kuwa Simba jana amefungwa, basi anatakiwa kujiandaa kurekebisha makosa aliyoyaonyesha ili awamu nyingine watakapokutana Taifa pale aweze kupata ushindi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Alex huyo ni mdau ambaye ameeleza, amesema kwamba yeye sio shabiki wa Simba wala sio shabiki wa Young Africans, yeye ni shabiki wa Kagera Sugar kutoka kule Bukoba. Lakini hapa nipo na mdau mwingine na huyu ni mama hapa kijiweni, ni mama peke yake ambaye yupo na nimemkuta akiwa anapaza sauti kweli kweli, anabishana kweli kweli. Mama, habari za asubuhi.
Safi.
Unaitwa nani mamangu?
Mimi naitwa Tausi Mkhanga.
Kwanza unajisikiaje huko peke yako hapa? Wanaume wengi lakini huko peke yako.
Mimi najiamini. Mimi naipenda timu da Yanga Africans. Naipenda timu Yanga ambayo mwaka 1975 na mfunga Simba goli 5 hapo Karume. Mpaka Simba nateremka daraja. Mimi nakumbuka.
Nini ambacho sasa kimekuvutia katika magazeti ya leo?
Kimenivutia timu yangu da Young Africans kushinda magoli 3-0. Maana sisi washabiki wa Simba walikuwa wanatuomba, wanatuita omba omba. Sasa swala kama lile sisi wananchi, ile ni timu ya wananchi, na kama timu ya wananchi lazima tuna haki kuchangia timu yetu. Sasa mimi niko nasema hivi, sisi timu wanatuomba omba omba au timu yao wanamo. Mimi nashangaa jana wamepigwa changuruwe watoto 12. Mimi nilikuwa nasema hivi, Simba timu hawana kule Nigeria, wale Nigeria kama Nigeria walikuwa wamejichanganya, ndio maana Chama alishinda. Hapa ameshindwa, ndio maana kule jana wamefungwa. Mimi nakwambia, mimi kama mimi ninaitwa Tausi, hapa Simba wanafungwa na bila kufungwa draw. Nipo hapa mtangazaji habari, utakuja kuniambia. Mimi nishamaliza.
Wewe ushamaliza. Nikushukuru sana. Lakini pia nipo na mdau mwingine wa Simba Sports Club. Mambo vipi bro?
Fresh blaza.
Unaitwa nani?
Naitwa Bakari Joakim Manda.
Nimekukuta hapo unabishana kweli kweli, unasema kwamba Saido ndio nani, au anakuambia Onyango wenyewe ndio nani. Kwanza jana umepoteza, lakini pia story ipi ambayo imekuvutia katika magazeti ya leo?
Story ambayo imenivutia kwenye magazeti kuna hii hapa inayosema kwamba tukutane da muone. Yaani kwamba Simba ni timu ambayo tunajiamini tukifika nyumbani. Katika uwanja wa nyumbani, uwe uwanja wa Mkapa, huwa hatoki mtu. Na mtangazaji unajua kabisa kwamba timu zote zilizokuja pale katika uwanja wa Taifa hakuna timu iliyotoka salama. Kwa hiyo hawa jamaa wametufunga kwao goli moja, lakini wakija Taifa pale uwezekano wa kutoka ni mgumu, hawatoki, na tunawapiga pale na wanatoka. Simba inasonga mbele.
Kwa kikosi kipi ambacho unaona kwamba hawatoki hawa FC Platinum?
Kikosi hiki hiki cha Simba, sababu kikosi hiki ni kikosi bora, ila tu kwamba kulikuwa kuna mapungufu kidogo. Naamini kocha wangu mtaalamu profesa atakuja kusawazisha makosa hayo yote na tutapata matokeo na tutawafunga zaidi ya goli 3. Sababu nimeona kwamba timu hiyo ni ya kawaida na Simba ni timu ambayo iko vizuri, na kwa Mkapa huwa hatoki mtu pale. Kwa hiyo hao wanaondoka tu, hamna mjadala. Simba anaingia kwenye makundi.
Nikushukuru sana bro.
Asante sana.
Alex Luambano, Amri Kiemba pamoja na Shaffih Dauda ndani ya hili game. Hao ni wadau ambao wanapatikana hapa Ilala Karume wakieleza kile ambacho kimetokea jana na kile ambacho kimeandikwa katika stori mbalimbali za magazeti ya leo. Kutoka hapa Ilala Karume, hili game, mimi ni Nasibu Mkomwa.
Msimu wa shukurani ni msimu wa kutoa. Je, unataka zawadi gani kutoka Clouds?
Naitwa Martha Robert kutoka 87.5 Kama Town. Kwani ukiwashwa kimuziki kukunwa dhambi, nileteni DJ Diomi hapa nihangaike naye.
Alo, kweli bata la Christmas ni mara 21.
Lipa kwa kugusa katika mahitaji yako ya asubuhi. Lipa kwa kugusa katika njia salama ya kuamsha msukumo wako. Nina uhakika utayapenda maua. Gusa katika hisia zako za ndani za mapenzi. Gusa katika njia rahisi, ya haraka na salama ya malipo kwa kugusa. Jisajili kupata kadi yako ya Absa ya malipo kwa kugusa leo. Huo ndio Uafrikanasiti. Hii ndiyo Absa.
Kuandaa chakula kitamu sio kuwa na viungo pekee. Nimemfundisha binti yangu jinsi ya kupika chakula kinono. Kwa upande wangu, sio tu kununua nguo au vitu, ni zaidi ya hivyo, kwa sababu kwa Mastercard QR napata njia rahisi, salama na iliyo na ulinzi kufanya malipo. Na skani kwenye app ya Mastercard QR Selcom au app yangu ya benki, na nalipa fasta kwa kugusa tu, au nachagua USSD na kuweka namba ya mfanyabiashara.
Joshua, chakula tayari.
Haya mama.
Na hicho kipeperushi mezani umetoa wapi? Toka lini unasoma mambo ya afya ya uzazi?
Mama, kuna vitu vizuri humu vya kujifunza.
Mwambie hivyo baba yako uone atasemaje. Baba Joshua,
Nakuja.
ona kipeperushi anachosoma mwanao.
Mimi ndio nilimpa, aliniuliza maswali mengi ya afya ya uzazi.
Nini? Bado mdogo.
Amesha balehe, ni bora apate taarifa sahihi kutoka kwetu au zahanati.
Mama, nimejifunza umuhimu wa vijana wa kike na wa kiume kupata taarifa ya afya ya uzazi. Mfano, msichana anatakiwa kusubiri angalau atimize miaka 20 kupata ujauzito wa kwanza, atakuwa amekomaa kimwili na kiakili.
Ujumbe mzuri.
Na mimi kama mvulana nijue zaidi kuhusu majukumu yote ya kuanza familia.
Ni wajibu wetu kuhakikisha anafahamu kuhusu afya ya uzazi.
Ila kweli, maana wataepuka mimba zisizotarajiwa na kutimiza malengo yao.
Joshua, kama una maswali zaidi, nenda zahanati, utapata taarifa sahihi.
Sisi sote tuwasaidie vijana wapate ushauri wa afya ya uzazi ili waweze kupanga maisha yao ya baadaye na kuepuka mimba zisizotarajiwa.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Huu ndio ule msimu uliosubiriwa kwa mwaka mzima, na Mnada Poa inasherehekea nawe kwa kukupa minada zaidi ya 40, magari mawili mapya, bodaboda 10, TV 20 na kila ukishiriki kuna simu 50 bure kwa ajili yako. Kazini kwako kuamua unasherekeaje sikukuu yako, iwe kwenye gari jipya au bodaboda. Kushinda minada ya sikukuu, nenda kwenye menyu ya malipo M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money, kisha weka namba ya kampuni 222223, kumbukumbu namba weka 123, kisha weka dau lolote unalotaka kuanzia shilingi 500 hadi 10,000. Kwa mfano 507, 624, 715.
Tushereke, mnadani tushereke.
Mnadani sikukuu kila siku.
Merry Christmas.
Msimu wa shukurani ni msimu wa kutoa. Je, unataka zawadi gani kutoka Clouds?
Naitwa MC Kido Kido, MC mdogo Dodoma nzima, tukia pande za 104.4 Dodoma. Yaani ukinipatia tani kama 7 hivi zenye upuuzi, lakini pia vipanya ndani yake, unakuwa umenipatia ile sana, unakuwa umenipatia kinoma noma.
Alo, kweli bata la Christmas ni mara 21.
Hili game ndani ya PB, Mastercard QR wanatukumbusha kwamba unapofanya manunuzi ya kununua viungo, kuletewa msosi au kulipia usafiri ni rahisi tu. Scan app ya Mastercard QR Selcom au app yako ya benki na ulipe kwa kugusa tu, au chagua USSD na uingize namba ya mfanyabiashara. Mastercard QR, njia rahisi na salama ya kufanya malipo. Start something priceless, wanakuambia hivyo.
Hatari. Na Alexi, kwa kipindi kirefu umekuwa na ule mchakato wa kutafuta mchongo wa msongo, ambao ni mchongo wenyewe Kiemba ni scholarship yenye thamani ya milioni 80 kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha sita, na ulifanyika ule mchakato ambao uliweza kushindanisha watoto online zaidi ya 6,000 na wakabaki watoto 48. Sasa watoto, tuseme sio watoto, ni vijana 48 waliomaliza kidato cha sita.
Vijana,
Yeah.
Na kuanzia leo Alhamisi, si leo ndio tarehe 24, saa 2 kamili usiku ndani ya Clouds TV inaanza ile quiz show. Nadhani tukisema quiz show watu wanafahamu ni ile unaulizwa swali, kama unalijua unabonyeza kitufe kile. Unapigwa swali.
Unapigwa swali, unapewa muda wa kujibu, umeshindwa.
Kwa hiyo anapewa mwingine. Kwa hiyo ratiba itakuwa kama ifuatavyo: Alhamisi saa 2 usiku na Jumatatu saa 3 usiku. Hizi ni live, sio? Na marudio yake itakuwa ni kila Jumamosi saa 4, saa 8 mchana pamoja na Jumanne saa 8 mchana. Kumbuka Elimu Power Show inaletwa kwenu na Elimu Solutions wakishirikiana na Clouds Media Group.
Okay, Kiemba, jana naamini umefuatilia wawakilishi.
Yeah.
Kwa namna unavyoona kwa timu zetu, wawakilishi wetu Simba na Namungo wana nafasi ya kwenda hatua inayofuata,
Ya, kwa uhalisia wa mpira bado nafasi wanayo. Kwa kama ukiangalia Namungo bado ana advantage ya goli 2 ambayo kwao ni faida ya kuendea mchezo unaofuata, lakini pia kwa Simba wamepoteza mchezo lakini hawakupoteza kwa namna ile mbaya, kwa maana kwamba hawakuonesha kama ile timu wanaocheza nayo ni ya kiwango cha kwao. Nadhani Simba kwa hizi mechi mbili ambazo wamecheza nje kutoka wameanza michuano mwaka huu, nadhani wamekuwa wakicheza kwa level nzuri ya kuonesha kama huwezi kujua kama ni timu ambayo labda imefika kule ni wageni mpaka uambiwe labda hawa ni timu geni, kwa maana kwamba wana dominate mchezo na wanajitahidi. Kitu kikubwa ambacho nadhani kwa Simba kinawagharimu ni namna ambavyo watu wao wanaocheza mbele ya defense wanaweza kukata mashambulizi ya wapinzani, ndio kitu ambacho kinawagharimu. Mashambulizi mengi yamekuwa yanaishia kwenye sehemu yao ya mwisho kabisa, yanafika mwisho, na hiyo ndo maana inapelekea walinzi wengi wanaocheza Simba kuonekana kwamba sio walinzi wazuri, kwa maana muda mwingi wanakuwa ku expose, yani ni yeye na mshambuliaji, hakuna kadri anavyo retreat kurudi nyuma, ina maana anamsogeza tu mtu kwenye box, sio kwamba atapata msaada kutoka kwa viungo ambao wanacheza mbele yao.
yanafika mpaka kwenye safu yao ya ulinzi.
Kwa hivyo nadhani hicho kikiboreshwa kwa safari hii wanaweza wakafanya kitu kikubwa kwenye michuano.
Kwa maelezo yako na maana Simba wanakosa mkata umeme pale. Yani mashambulizi yakija katikati uone kwamba nao wanaweza wakayazuia, lazima yafike mpaka mwisho.
Yani mengi, 80% mpaka 90% ya mashambulizi yanakwenda kumalizwa either na sehemu yao ya mwisho ya ukuta au goal kick.
Goalkeeper na save
Maana kipa naye ni sehemu ya mwisho ya ulinzi.
ya sehemu ya mwisho au inakuwa goal kick.
Ya, kwa hiyo au inakuwa goal kick hiyo.
Kuna mdau mmoja alisema Simba wanakosa mtu wanasema Onyango na Wawa wote ni ma last defender, yani mabeki wa mwisho.
Ya.
Unapomchezesha Onyango na Wawa, yani ni wote type yao moja, ni watu ambao wa mwisho wanasubiri watu wanania wao wa mwisho.
Ni moja.
Kwa hiyo wanakosa yule mtu wa kutangulia, lakini ingawa wanasema wanaye kwa mfano kama Ame, lakini sijui wanashindwa kumwamini kutokana na uchanga wake.
Wanakosa ya.
Lakini kuwaweka Wawa na Onyango, yani bado unawaweka wote watu ambao kama wanasubiri kuna mtu aanze afu wao ndo wafanye finishing.
Lakini Alex, nadhani kutokana na anachokisema, ukikitanua zaidi anachokisema Kiemba ni namna unajua mpira umebadilika, umekuwa sayansi sana. Mpira umekuwa sio tena kama zamani kwamba lazima uwe na sweeper na kitasa yani kwamba
Unamtuma.
Libero au Gwede.
libero haupo hivyo tena. Mpira umerudi, na ndio maana siku hizi kuna timu ambazo unakuta zinacheza, ndio maana unakuta sometimes timu inacheza mabeki watatu alafu inakuwa ina ma wing backs.
Yeah. Yeah.
Unakuta baadhi ya timu zinacheza na mabeki watano kabisa moja kwa moja, timu typical watano, umeona.
Yeah, typical yani watano.
Kuna timu zingine zinaua beki moja wakati zinatumia mabeki watatu, lakini mmoja akiwa kiungo wa kuzuia. Kwa hiyo mifumo imebadilika.
Ni mfumo tu
Kwa hiyo kikubwa ambacho kinakosekana Simba ni ile system ambayo inaweza ikahakikisha kwamba mabeki wawili wakati na viungo wale wa kwanza kabisa wa kuzuia, muunganiko wao, kwa sababu ishi ni muunganiko na mawasiliano ya moja kwa moja pasipo hata kupigiana kelele, kila mtu kujua kwamba Mkude anapokuwa hapa basi Onyango yuko eneo hili, kwa sababu ukiangalia hata mpira waliofungwa jana ni kwa sababu walikuwa kwenye possession sana, na wale jamaa walivyo break moja kwa moja, ukaiona moja kwa moja kuna ile gap ambayo ndo anaizungumzia Kiemba kwamba hakuna system ambayo imejengwa ambayo inaweza ikawalinda moja kwa moja Onyango pamoja na Wawa.
Yeah. Yeah.
The same thing pia Onyango alikuwa exposed na mechi ya Yanga.
Yeah.
Kisinda alipopata break ya haraka moja kwa moja yuko peke yake na Onyango. Na ni mabeki wachache sana wakati ambao huwa wanaweza kuwa na kasi ya kumfikia mshambuliaji.
Yani kimaumbile wanaocheza beki ya kati spidi sio kipimo
Kuwapata wewe
Sio kipi, yeah.
chao kikuu.
hawahitaji sana kukimbia kwa kasi.
Kwanza hawakimbii sehemu kubwa.
Na ndio maana wanakuwa hawana kwa kuta.
Ya, wanakuwa ni watu wenye nguvu, wenye uwezo wa kupambana kwa mapambano ya juu na chini na kuyawini, lakini speed hicho kinakuwa ni kigezo cha ziada kwa defender, lakini wengi ni average speed yao.
Okay, tuliangalia mechi ya Namungo. Kwa nini Namungo walishindwa kuimaliza mechi hapa nyumbani ingawa ilionekana nafasi wanayo?
Nadhani ni wakati mwingine mchezo wa mpira ndo ambapo unakuwa mchezo mzuri sana kufuatilia, kwa maana kwamba sio kila nafasi inayopatikana inaweza ikawa counted kama goli.
Kama goli.
Ya, na ndo maana unaleta ile amsha amsha ndani ya uwanja na unaona kama jana watu wanasema wale hawana uzoefu wangefunga, lakini unakuta kuna timu zina wachezaji wazoefu na nafasi zinapatikana clear zaidi ya zile na zinakosekana. Kwa hiyo mimi nachukulia ni sehemu ya mchezo, lakini wameonyesha kwamba ni timu ambayo inaweza ikapambana na kupata matokeo.
Okay, tunaye hapa mwenyekiti wa Namungo FC Hassan Zidadu ambaye yeye sasa kama wao wameshaanza kujipanga kwa ajili ya mchezo ujao wa marudiano. Mipango yao ipoje? Wanajiandaje na mchezo wa marejeano ili kuhakikisha wanafanya vizuri na kusonga mbele katika michuano hii?
Tayari tumeshaandaa watu ambao watatangulia siku 4 kabla, maanake ya kwamba watakwenda kusoma mazingira, watakwenda kujua timu itafikia wapi, watakwenda kujua timu itafanyia mazoezi kiwanja gani kabla ya ile siku moja kabla ya mchezo, lakini pia kujua timu itatumia usafiri gani wa ndani tukiwa kule kwao. Kwa hiyo hayo yote tumeshayaandaa na tunaamini yatakaa sawasawa, lakini pia tuwaombe Watanzania wote waendelee kutuombea dua ili mechi yetu ya marudiano tutakapokwenda kwao basi tuweze kushinda na hatimaye bendera yetu ya Tanzania iweze kupeperuka vyema. Tumekubaliana kwamba timu itaondoka mnamo tarehe 2 ama 1, tutaangalia sasa. Bado tukitoka hapa tutakwenda kukaa kikao kwa maana ya viongozi tukubaliane, lakini pia na wale walezi wetu pamoja na wadhamini wetu, ili tuweze kuona tutaweza kuondoka kati ya tarehe 1 ama 2 ili tuwahi kufika na hatimaye wachezaji waweze kukopi mazingira ya hali ya hewa ya kule.
Nje kumekuwa na fitina nyingi sana. Vipi, mmejipanga kwa hilo Namungo FC?
Ya, tunafahamu hilo na ndio maana tunaweza kuwatanguliza watu kabla. Hii yote ni kwa ajili ya kukwepa fitina. Hii yote ni kwa ajili ya kuenda kukwepa figisu figisu ambazo zitakwenda kutokea. Na tunaamini kwamba ndo mechi yetu ya kwanza ama itakuwa kwa mara ya kwanza kutoka kwenda nje. Kwa hiyo tutapata ugumu kidogo kwa maana ya kwamba hatuna uzoefu mkubwa sana wa figisu za nje, lakini tunaamini tunaweza kufaulu.
Okay, nikushukuru sana.
Asante.
Mashabiki zangu mko wapi? Leo natamani kuwaona. Mlionisikiza Clouds FM, mlionitazama Clouds TV. Zawadi gani niwapatie? Au mziki niwaimbie? Ah, asanteni, au niseme asanteni. Mashabiki asanteni, asante. Koku wangu asante. Mwasapi baba asante. Timchige wote asante. Dada Jamila oh, asante. Kaka Michael asante. Mashabiki wote asante. Mnaoni support asante.
Asante mara 21.
Lipa kwa kugusa katika mahitaji yako ya asubuhi. Lipa kwa kugusa katika njia salama ya kuamsha msukumo wako. Nina uhakika utayapenda maua. Gusa katika hisia zako za ndani za mapenzi. Gusa katika njia rahisi ya haraka na salama ya malipo kwa kugusa. Jisajili kupata kadi yako ya Absa ya malipo kwa kugusa leo. Huo ndio Uafrikanasiti. Hii ndiyo Absa.
Kuandaa chakula kitamu sio kuwa na viungo pekee. Nimemfundisha binti yangu jinsi ya kupika chakula kinono. Kwa upande wangu, sio tu kununua nguo au vitu, ni zaidi ya hivyo. Kwa sababu kwa Mastercard QR napata njia rahisi, salama na iliyo na ulinzi kufanya malipo. Na skani kwenye app ya Mastercard QR Selcom au app yangu ya benki, na nalipa fasta kwa kugusa tu, au nachagua USSD na kuweka namba ya mfanyabiashara.
The African Princess from Kilimanjaro, Nandy, akiwa na kipenzi chake Billnass, wanarudi nyumbani Moshi.
Baada ya kuisuuza Tanzania kwa burudani mwaka mzima, Nandy ameandaa kitu special live in Moshi akiwa na Billnass. Ni show ya kipekee ya kuaga mwaka wa 2020, show ya kipekee ya kula Christmas na show ya kipekee kwa wanaozuru Kilimanjaro. Nandy na Billnass wanarudi nyumbani. Ni Ijumaa hii tarehe 25 mwezi wa 12, siku ya Christmas pale Kili Home. Kiingilio ni shilingi 10,000 tu na shilingi 300,000 kwa meza ya VIP ya 10 people. Piga machalari ya utumbo au angusha mbuzi kwa mbege kule Mndonyi. Halafu jioni tunafunga na Nandy na Billnass wanarudi nyumbani live in Moshi.
Shoga yangu jamani, pole.
Asante shosti.
He, unachekelea matatizo.
Ndo maana yake.
Anaachaje sasa kufurahi wakati kero za mafundi kumpiga kalenda zimekwisha? Kwa hisani ya Kata Sawa Designs, msimu wako wa sikukuu na wake pia vitapata pamba mnazohitaji classic haswa ndani ya saa 48. Tupigie tafadhali 0692 27 29 27. Kata Sawa Designs, hakuna fiksi.
Mtwara, nimeipata leseni yako 88.4, si fresh.
Asante mara 21.
Absa Bank wao wanakwambia kwamba gusa katika njia rahisi, haraka na salama ya kulipia, hii ikiwa ni kwa njia ya kugusa. Uhitaji kuweka pini yako, kuchanja kadi, kusaini risiti au kubeba fedha taslim. Shika kadi yako juu ya mashine ya POS iliyowezeshwa na malipo bila mguso, kufanya malipo ya haraka, rahisi na salama ya mahitaji ya kila siku. Miamala ya haraka, unatumia muda mchache katika malipo. Foleni fupi, unatumia muda mchache kusubiri kufanya malipo yako.
Na weekend hii kwa maana ya Jumamosi nitakuja hapa na gari kuwabeba wote. Kwa sababu tutakuwa tunaenda kumalizia mwaka wa burudani.
Kutuchukua.
Tutakuwa tunaenda pale kwenye show ya Kibabe Elements ambapo mwanadada Sho Madjozi. Unajua Sho Madjozi Alex amefanya vizuri sana kwa maana ya kutumia lugha ya Kiswahili akiwa katika nchi nyingine na kufanikiwa kutembea kweli, yani kwa maana ya mafanikio ya kiburudani. Kwa hiyo Sho Madjozi atakuwa anatua Dar es Salaam na Jumamosi ya tarehe 26 kama kawaida Elements Masaki atakuwa anafanya ile Boxing Day special yenyewe wanaita Kidizemba, umeona eh? Na unaweza ukaingia kwenye performance hii kwa kukata tiketi yako kupitia app ya Nilipe kwa maana ya shilingi 15,000 tu, na VIP hiyo ni kawaida, huku VIP ikiwa ni shilingi 30,000 tu. Kumbuka hii inapewa nguvu na Jack Daniels. Na siku ya Jumapili performance ya pili itakuwa pale Kidimbwini. Pale Mtonyo ni 20,000 tu mlangoni.
Takuwa eneo letu lile la wachezaji nyota.
Eneo la wachezaji unajua.
Bwana, jana tumesikia bodi ya ligi imefanya maamuzi ya kuishusha madaraja mawili Singida United baada ya kushindwa kutokea uwanjani katika mchezo wao dhidi ya Alliance. Hali hiyo inaweza kujitokeza wakati wowote kwa Ndanda FC ambayo kila kukicha wachezaji wake wanakimbia timu hiyo kutokana na ukata wa fedha, jambo ambalo linaweza kupelekea kukosa wachezaji na hivyo kushindwa kutokea uwanjani. Sasa hawa ni baadhi ya mashabiki wa Ndanda ambao wanaonekana kuumizwa na hiki kilichopo katika klabu yao ambayo ilikuwa moja ya klabu maarufu tu na kubwa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara.
Kwa majina naitwa Mwajuma Mboa, katibu wa mashabiki wa Ndanda. Naumia kwa sababu wale tuliokawaona wapo kwenye Ndanda ngali ipo ligi kuu hatuwaoni saizi. Wako waliitaka ligi kuu saizi kwa vile imeshuka ndio hawaonekani. Waje watupandishie timu yetu, watuachie angali imepanda. Sio waione raha tu kwa sababu ligi kuu, kwa sababu posho inatoka. Sasa hivi hapa kwenye hali ngumu ndo waonekane. Sio wameonekana ligi kuu sasa hivi hawapatikani. Hakuna kitu kama hicho. Waje watupandishie timu yetu, watuachie angaliko ligi kuu. Ulivokaichukua ulikuta ipo kwenye daraja la kwanza, si ulikuta kwenye ligi kuu? Njoo utupandishie timu yetu utuachie. Una lingine?
Majina naitwa Nasoro Maulana, ni mshabiki wa timu ya Ndanda na ni mkereketwa pia wa timu ya Ndanda.
Hawa vijana wana njaa. Jambo la 200,000 mtu anashindwa kujitolea kwa sababu ni swala la kujitoa. Unatoa 200,000, maisha yanakwenda, timu inaendelea mbele. Lakini hata 200,000 hauna. Lazima viongozi wetu wawe, yani kiongozi anayechaguliwa awe katibu, awe mjumbe, awe nani, hata milioni mfukoni awe nayo. Sio unachaguliwa unakuwa mkuvamba kabisa, yani nungu njakatila, yani dwe hata mia huna. Ukipewa 500,000 wapelekee vijana wa Ndanda, na wewe mwenyewe utakata panga hapo hapo. Yani usovu juu ya usovu, si matatizo haya?
Bana, hayo ni ya moyoni hayo kwa mashabiki wa Ndanda.
Yeah. Na timu hizi bana ambazo hazina kipato, kwa mtu usiyekuwa na kipato kuziongoza, japo uongozi ni karama, lakini kwenye hii kidogo bidi.
Labda Kotinyo na Kiemba, solution ni nini kwa hizi timu za ambazo zinaonekana za wanachama lakini zinafika mahala bado zinakuwa zinaishi tegemezi? Sasa kama hivi hapa imefika za wanachama lakini bado wanachama washindwa kuisaidia timu, timu inaonekana dhaifu ile hali na inashindwa kabisa kuendelea kushiriki.
Binafsi mimi nadhani ni inaanzia kwenye mifumo, na mifumo simaanishi uongozi moja kwa moja. Mifumo, Kiemba anapenda kutumia neno moja kwamba bahati mbaya sana tupo kwenye ulimwengu ambao Kitanzania wengi wanaishi katika dunia ya uongo wakiamini kwamba ukiwa mchezaji basi wewe ndo unafaa kuwa kiongozi, sio?
Yeah.
Ama ukiwa kiongozi basi hutakiwi kumpa nafasi mchezaji, kwa sababu huwa inaonekana ni kama ushindani wa nafasi katika watu wenye kariba mbili tofauti.
Yeah.
Lakini kiuhalisia kumbe hivi vilabu ni taasisi kama taasisi nyingine, kama ambavyo Clouds ina marketing department, ina sales department, ina HR department.
Yeah.
Soka pia vilabu inabidi viongozwe hivyo, sio? Na ukiangalia vilabu vingi, hata ukiangalia Alex, kuna vilabu vingi, wewe mwenyewe ni shahidi, vilikuwa vinapata udhamini mdogo mdogo, sio? Vinakataa vikiwa vinajithaminisha katika level tofauti.
Yeah, yeah.
Wakati kiuhalisia vilabu hivi vyote ambavyo vinatoka kwenye mikoa ambayo sio ya Dar es Salaam, ama vilabu ambavyo sio Simba wala sio Yanga wala sio Azam, lazima viishi katika makubaliano yale ya tunasema local branding. Ni lazima, yani uwezo ukawa ni nadra sana uwe wewe ni Ndanda alafu tegemee kampuni kubwa ambayo inapatikana Dar es Salaam ndio ije kudhamini. Lakini unaweza ukawa Ndanda na ukafanya local branding, kwa maana ya kwa sababu unaonekana kwenye